Kesho ni tarehe 10, lakini leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Karibu sana ndani ya Sports Gear. Mimi naitwa Justa Julius ambapo tunakutana hapa hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini ikiwa leo ni Jumanne, tumekuja na gia tatu kali sana kutokana na ile michuano mikubwa mikubwa ambayo inaendelea, ambayo inatarajiwa kuchezwa kwenye zile mechi kubwa ambazo zinatarajiwa kuchezwa kwenye yale matukio mazito ya moto na makali ambayo yanaendelea kutokea kimichezo. Basi leo tutakuwa na gia tatu, lakini kwenye kuzipuli hizi gia tatu ambazo nimekuandalia leo hii nitakuwa na Ayubu Mgando, mzee wa mafuta, the man, the one and only, the incredible, nimesahau mengine, lakini tutakuwa na Raymond Elias, Malafiale.
Vipi?
Alhamdulillah, inshallah. Naona ma nickname Kibwena.
Uko vizuri? Uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Kabisa.
Mbona mnauliza nauliza mambimbi uko vizuri?
Alhamdulillah. Mbona kama una wasiwasi na afya yangu kuliko afya yako?
Eh? Eh?
Mi kwa sababu sasa hivi nimerejea. Na unasema ukimwona nyani kazeeka ujue kakwepa mishale
Ah, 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 ah.
Sasa hivi umerejea kutoka wapi?
mingi.
Umerejea kutoka wapi?
Nimerejea baada ya hapa katikati nilikuwa na mushkeli 2 3.
Ah. Huh.
Nimerejea.
Watakuua.
Nimerejea.
Mungu akusaidie.
Na uzuri hiki kitu bwana, kama mkate wa Bwana ukienda kanisani lazima upate.
Ndio.
Kwa hiyo tunapokezana kijiti.
Hapana, hapana.
Ah, hebu nipe mkono. Hebu nipe mkono. Subiri, subiri, subiri.
Hapana kwa kweli.
Nini tena? Unapima nini?
Subiri, tulia. Legeza mkono.
Tulia, tulia unyole.
Tulia.
Legea, legea, legea.
Nimelegeza mkono. Nimelegeza mkono. Pima pressure.
Ndugu yangu uko sawa, rudi hospitali tena.
Niko vizuri.
Rudi hospitali tena.
Niko vizuri. Anapima pressure.
Mimi sijui, muulize mpimaji.
Na haki ya mimi kuwa na pressure kwa sababu kati ya wiki ngumu ambayo nimewahi kukutana nayo maishani mwangu ni wiki hii iliyoisha.
Lakini point ni kuheal.
Bado sijahili.
Yaani katikati ya wiki na mwishoni mwa wiki.
Hapana, yani sijui nisemaje. Kwanza tukaanzia hapa hapa ndani. Hapa hapa ndani.
Mkaanzia nini?
Nikakandwa.
Mkaenda vile.
Kule ugaibuni. Nimekandwa.
Kakandwa.
Leo pia inawezekana ukakandwa. Leo sinajua upo upande wa pili.
Tuache kama.
Upande wa pili wa nimba mimi mnanivuruga.
Yaani mimi wacheze Madrid na Manchester City, mimi niende Man City ili
Kwenye Champions League.
Yeah.
iweje? Wakati ya simu wangu.
Kwani upande wa pili ndo Madrid?
Nenda zangu upande wa pili.
Kwamba wewe unaenda upande wa Real Madrid.
Ah, sasa yaani ukisha yaani kwanza ushabikie Blue Moon over Red Moon.
Sasa mimi niende nikashabikie Man City. Mimi si nitakuwa taira.
Ah, tafadhali.
Yaani unajua timu kama yani timu si mpaka mimi wanashangaa. Watu wanahama dini.
Kwa inabidi unaenda na wakati. Wakikutana Arsenal na Man City.
Hapo yani hiyo hata mechi yenyewe siangalii.
Lolote.
Siangalii. Unajua watu wanashindwa kuelewa.
Lolote leo akute lolote.
Unajua hisia za hizi timu bwana ni tofauti sana. Yaani ni tofauti na mpenzi, tofauti sijui na mtu kama anaweza kuhama dini.
Mpenzi.
Hebu imagine mtu anatoka Uislamu anaenda Ukristo, anatoka Ukristo anaenda Uislamu. Lakini huwezi ukasikia mtu katoka Simba kaenda Yanga. Huyu atakuwa mnafiki.
Lakini kuna watu walitoka Arsenal wakaenda Man City.
Au ni wanafiki. Unajua
Mtu ametoka Arsenal kaenda Man City.
kuna shabiki.
Kipindi kile Arsenal inanyonya damu.
Kipindi kile Arsenal, bwana wewe ni ngumu bwana.
Kuna shabiki na mpenzi. Hawa ni watu wawili tofauti. Kuna shabiki na mpenzi. Mpenzi yani kile kitu kiko ndani yako. Yani kiko ndani yako. Hata kama umesema mimi siifuatilii.
Mpenzi mwenyewe anabadilika.
Siifuatilii.
Umemsikia Josia?
Mpenzi mwenyewe anabadilika.
Mpenzi mwenyewe anabadilika.
Ndio maana anasema mahaba ya hizi timu, mahaba yake, yani zile hisia zake ni tofauti na kitu chochote. Ni tofauti na mapenzi, kwa sababu mapenzi leo unaweza ukampenda Justa let's say, kesho ukaenda ukampenda Angel. Na maisha kaendelea na usifeel chochote. Lakini kwenye hizi timu asikwambie mtu.
Tukitoka hapo utaniambia vizuri Angel ni nani.
Angel ni nani kwa kweli?
Sababu katika majina yote kwa nini Angel?
Hilo nalo akaenda na Angel.
Kwa nini Angel?
Mimi kuna watu kadhaa wameklika hivyo, sema Angel, kuna watu wakaja kichwani.
Utaeleza vizuri.
Ting, ting, ting.
Kuna mafaili yamepanda, yamepop up. Sema utatueleza vizuri Angel kafanyaje.
Sawa bwana, lakini mimi hapa pamoja na Baba Angel na Raymond tunaenda kuipull gia ya kwanza na ya moto kabisa ambayo tumekuandalia leo hii. Tunaipul gia ya kwanza tukizungumza Simba, Simba Sports Club, kuna nini kinaendelea huko? Eh? Pesa ziko wapi jamani? Pesa hazionekani, zile bonus mushkeli mushkeli zile.
Yani
Watu unaahidi kwamba mkifika robo finali tunawapa kiasi fulani.
Timu ina hela.
timu imekuwa
Tunaahidi kwamba bwana mtakapotoboa nyinyi mkiwakazia hawa, walicheza nani hawa? Waarabu hawa.
Wydad
Wydad.
Wydad, mkicheza na Wydad bwana nyinyi, mkafanikiwa
na tai wa kutosha.
Kwa wajomba sasa ni mabingwa wa kukopa.
kuwakazia kuna Sasa huo ndo ubaya.
Mabingwa wa kukopa. Yaani sasa hivi imekuwa kama timu imekuwa kama kikundi cha kikoba hivi, afu mwenyekiti kaondoka na hela.
Unajua? Hivi unajua Ayubu, mimi leo hii hapa ukaja ukaniambia Justa, kesho ukija kwenye Sports Gear bwana, ukimaliza kipindi nakupa 10,000.
Mwenyekiti kaondoka na hela. Na kumotivate.
Usiponipa Alhamisi nitakuja.
Yaani kwanza unakuwa motivated. Mtu akishakuambia kwamba da kesho ukifika mapema tu kuna mjomba, mbona saa 12 niko hapa?
Kuna mtei
Si kuna sababu ambayo imenifanya niwahi kufika.
kufanya
Na of course inatufikirisha timu kama ya Simba kwamba taasisi kubwa imefanya vizuri ndani ya hii miaka 4 kwenye mashindano ya kimataifa, na pia kila hatua ambayo walikuwa wakivuka kwenye mashindano ya kimataifa kuna fedha
taasisi kubwa kubwa kiasi kile.
Yeah.
na wamepata fedha zao. So how comes kuna baadhi ya vitu ambavyo ni sensitive kwenye timu kuweza kufanya timu iweze kuwa shindani ndani ya uwanja
Hivi
Timu zinaendesha kwa hasara Ayubu. Kwa hiyo inaonekana zile zimetoka huku zimeenda kubalance mkeka, kubalance scale.
kwa zimeenda kufika. Kwa hiyo ina maana baada ya zile pesa zilivyoingia, sasa hapa ndipo of course sawa, tunaelewa Mo ni nani Simba, ni mwekezaji ama mfadhili?
Mi nadhani kitu cha kwanza kabisa ambacho tunatakiwa tujue, bonus huwa inatoka kwa nani? Hicho hapo tunaweza tukasolve. Bonus huwa inatoka kwa nani? Kwa mwekezaji, kwenye mfuko wa klabu, kwenye taasisi ndio inatoa zile bonus.
Na hata kwenye uwekezaji bado huyu hatuwezi kumuita mwekezaji pasel, kwa sababu ile mchakato mzima wa mabadiliko ya muundo na usimamizi wa klabu bado haujakamilika.
Haujakamilika.
Yeah.
Kwa hiyo mfadhili kwa sasa hivi ni mfadhili
Kwa hiyo tunaweza tukamtem kama mfadhili
Ni mfadhili ambaye mnakumbuka pia alishawahi kuzungumza kwamba akasema, yani ukiacha tu na ile mishahara sijui nini ile pesa ya uwekezaji, kuna wakati ambapo anatoka pembeni ya ile makubaliano ambayo amekubaliana na klabu ya Simba, anatoa pesa yake binafsi
wa klabu.
ili kulainisha mambo.
anawapa kutokana na yeye mapenzi yake binafsi. Kwa hiyo pengine bonus huwa inatoka huku pembeni.
Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo tukianza kuvijaji kwenye klabu ya Simba tunaweza tusipate majibu na tukaja kuamsha vitu vingine ambavyo si stahiki, kwa sababu unapozungumzia kwamba huwa anaenda pembeni na kutoa fungu nyingine kuingiza kwenye timu, kuna baadhi ya bidhaa ambazo zinatangazwa kwenye jezi ya Simba za kwake, sidhani kama zipo kwenye zimesainiwa mkataba.
Basi mfadhili wetu inabidi tumtangaze Ayubu.
Kwa hatakiwi kulalamika kwamba kuna namna waga nachukua fedha huku naziingiza, kwa sababu wewe pia unaitumia club.
Hivi
Unaitumia club, mileage yako ya hizo bidhaa zako, jina lako, sijui kwenda wapi, linatokana na club. Kwa hiyo ili uweze kuitumia club ni lazima uinvest club. Ni sawa sawa una msichana mrembo yuko pale, alafu utaki kutumia fedha. What do you expect?
Inasikitisha, inasikitisha sana, na hichi kitu inasikitisha kwa sababu so muda sana Simba iliweza kumtambulisha Imani Kajula kama CEO, na tulipewa uhakika wa CV yake kwamba ni mtu ambaye kwenye masuala ya kifedha sio mara yake ya kwanza, amezisaidia kampuni nyingi, taasisi nyingi kwenye masuala ya kifedha, lakini kitu kama hichi kinatokea kwa mtaalamu wa fedha yupo na wametoka kuvuna fedha za kutinga robo finali.
Mtaalamu wa fedha mko naye ndani. Pengine inaweza zikawa zijaingia bado
Na fedha ishaingia.
Fedha yani ile haina mbambamba, yani ukiingia mzigo huu hapa.
fedha za robo finali.
Sasa ile fedha imeenda wapi?
Sasa kipi ambacho kinakwamisha? Kwa sababu unajua hapo unawatoa watu ambao wametoka kucheza kwenye robo finali. Yaani kusema ukweli kabisa, akili za wale wachezaji wa Simba kama zilivyo za mashabiki wa Simba wako frustrated kufikiria kwamba sisi tumetoka robo finali, lakini kuna wenzetu Yanga sasa hivi wako nusu finali. Automatic lazima kuna kitu ambacho hakipo sawa kinawasumbua. Alafu mchezaji huyu huyu anaenda kupambana tena kwenye nusu finali ya FA, bado hujampa posho yake, utegemea anaenda kupambana kuhakikisha na kuletea matokeo. Siwezi kusema moja kwa moja kwamba kupoteza kwao kumechangiwa na kukosa bonus au kutopewa bonus ambayo wanaidai, lakini who knows?
Kuna namna wachezaji, mimi mwenyewe nilikuwa mchezaji. Unajua siku kambi ikiwa nzuri, mmekula chakula kizuri. Mimi kuna siku tulicheza mechi ya robo finali, nakumbuka uwanja wa Field Force pale. Mimi nilicheza inside 10. Nakumbuka nilifunga magoli mawili na nikatoa pasi mbili za magoli. Nikaja kuna rafiki yangu akaniuliza, why umeperform leo kwa kiasi hiki? Nikamwambia I don't know. Akasema au kwa vile leo kambi hatukukaa tulipozoea kukaa, tukaenda kukaa sehemu nzuri, yani kuna swimming, yani mnaongea, mnakula vyakula vizuri, mziki pale, yani
Mtu na enjoy, huna stress.
ulikuwa ufikiri chochote kuhusiana na mechi. Nikamwambia maybe inawezekana sikufikiria kuhusiana na mechi, mimi nilifikiria jinsi gani naenda kuperform ndani ya uwanja.
Kwa inawezekana pia hata kwa wachezaji mentality wise, unapompa stake yake, anapokuwa na pesa yake tayari, yuko tayari aende akafie uwanjani kuliko umpe tena ahadi, kwa sababu ulimpa ahadi mechi ya kwanza ukutekeleza, ahadi mechi ya pili ukutekeleza. Kitu gani kitakachokufanya wewe uende ukatekeleze ahadi ya tatu?
Na ubaya ni kwamba hata wachezaji wenyewe wanajua kwamba mtei umeingia. Na hii swala lilianzia mechi ya kwanza nafikiri hapa nyumbani ambapo ilibidi bosi sasa mwekezaji wao, mwekezaji sijui mfadhili, ilibidi aje kuongea nao, rais wa heshima aje kuongea nao, jamani tukacheze mechi hii tumalize, watoto wamecheza.
Yaani sio kwamba ni kitu ambacho rais wa heshima. Na kwenye vile vikao mara nyingi na siku zote mimi najua lazima ahadi ziwe nyingi.
Na ahadi zikawa nyingi, watu waliahidiwa tena.
Ahadi ziwepo. Yaani pale ukienda pale lazima utoe ahadi kwamba bwana, mkifuzu hapa, mkipita hapa, kuna kitu hiki ambacho mnaweza kukipata.
Ila mimi bado nakataa, na kuna kitu nakataa. Unajua sometimes hata ubora, yani kwenye hii mechi dhidi ya Azam, tuanzie kwenye mechi dhidi ya Wydad, kuna namna pia hata ubora wa wapinzani ambao wamekutana nao inaweza ikatufikirisha pia kwamba Simba kupoteza kwa Azam inawezekana isiwe sababu ya bonus, sababu hata Azam pia wana wachezaji ambao wakubwa wana uwezo wa kuamua mechi kubwa, kina Prince Dube hao, kina James Akimingo.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa inawezekana Simba walifungwa kwa ajili tu ya kuzidiwa kidogo ubora na wachezaji wa Azam, kwa sababu Azam pia nao wana wachezaji ambao wanaweza kuamua hizi big games.
Yeah.
Lakini viongozi kama wa kweli, kama kweli taarifa na ni kweli, kwa sababu hata msemaji wao amethibitisha hilo, ina kuna namna nao
Ahmed Ally amezungumza. Na amesema
Rumors zinatafuta
wamewafelisha.
na yeye sasa alivyozungumza kitu kibaya sana. Kitu ambacho mimi nimesikia, lakini yani kukiaddress hicho kitu na kukikubali mbele ya umati wa watu kwamba hiki kitu ni kweli, unazungumza alafu unasema ni kitu cha kawaida, like kulimbikiza.
Kipo
Wachezaji wanajua, amesema wachezaji wenyewe wanajua kwamba kuna muda taasisi inakuwa na pesa, kuna muda taasisi inakuwa haina pesa. Kwa hiyo
kabisa. Na hii Justa inaweza ikatufikirisha pia kwa aina ya sajili ambazo Simba wamefanya.
na
Tutakaa chini tuanze kupekua kwenye yale mafaili, kwa sababu kama mfadhili alisema alitoa fedha za usajili, ina maana fedha inaweza isiwe sufficient, kwa sababu kama Simba wangekuwa na fedha sufficient ya kuweza kwenda kusajili wachezaji ambao moja kwa moja wangeenda kuiupgrade timu ya Simba, wangefanya hivyo, kwa sababu haiwezekani umetoa pesa nzuri ya usajili ukaenda kumsajili sawa dogo. Haiwezekani umetoa pesa nzuri kabisa ya usajili ambayo unaweza kwenda kusajili mchezaji anaweza kuja kuitransform Simba, ukaenda samahani, sisemi vibaya, Habibu Kyombo
Okwa.
Okwa. Yaani kuna namna ambayo tunaanza kuanza kufukua makaburi ambayo hatukupaswa kuyafukua. Kwa hiyo isemeka, yani tusifiche. Unajua siku zote mficha maradhi kifo huja kumuumbua.
Kifo mumbwa
Lakini pia
Isemekane tu, isemekane. Na hii kitu ilikuwa toka muda mrefu niliisikia, ila nilikuwa sina uthibitisho kwamba hali ya kifedha sasa hivi ndani ya klabu ya Simba haiko sawa.
ni mbaya, ni tete.
kwa hiyo inawezekana tukawa tunalaumu tu kwamba usajili wamefanya wa kawaida, kumbe inawezekana pesa zilikuwa ni za kawaida pia.
Haiko sawa. Of course.
Lakini pia ligi inaelekea
Of course.
Au pesa inawezekana imetoka alafu watu wametiki.
kumalizika, wamepiga kama kawaida. Lakini
Sasa tukianza kusema kwamba pesa ilitoka watu wakapiga hivi, na maana hata pesa ya bonus pia watu wamepiga.
pia ligi inaenda kumalizika ambapo dirisha la usajili inaenda kufunguliwa. Je, kufikia mpaka hapo Simba itakuwa imekaa vizuri kifedha au ndio vile tutaletewa tena akina Wasawadogo, Okwa, Okra, Watara?
Hapo sasa hawa ni watoto wakina Watara.
Yaani inaleta mashaka makubwa sana kwa mashabiki, ukiachana tu na wachezaji kwamba they are frustrated, lakini taasisi kama taasisi haileti picha nzuri kwamba okay, tumeingiza pesa na tuna mtu specialist wa pesa, lakini tumeshindwa kuzimanipulate hizo pesa walau kuaccommodate wachezaji wetu ambao bonus sidhani kama ni mabilioni ya fedha.
Na pia inafikirisha kwa sababu mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi try again. Nakumbuka last season baada ya msimu kumalizika Simba kukosa ubingwa, waliweka ahadi, tunaenda kufanya usajili wa kufuru, tunaenda kuleta wachezaji wakubwa. Majina yakahusishwa kina Sizama, Zonki, Mazonki, sijui kina nani, majina makubwa yalihusishwa. What happened kwenye usajili?
Kaletwa Habibu.
Kuna kitu hakiko sawa. Yaani ukianza kufikiria maneno ya viongozi na ahadi zao na uhalisia kinachoendelea kwenye klabu ya Simba, it's possible Simba Wako na hali mbaya
Vitu viwili tofauti.
Na mimi sidhani kwamba
kiuchumi.
Wako kwenye
hili jambo limetokea kwa siku moja. Ina maana hili jambo ni ambalo lilikuwa limeshaanza kutokea tangia hapo nyuma, kwa sababu
Yaani tayari ni developed kwa sababu mpaka amesema kama Ahmed Ally amesema ni kitu cha kawaida. Ina maana tayari imefika wakati watu washazoea sasa.
ya
Yes.
na
Mishahara takichelewa fresh.
Tukicheleweshea miezi miwili mitatu it's fine.
takupa
Na hii taarifa ilishawahi kutoka, ilivuja kwamba kuna kipindi wachezaji walicheleweshewa mishahara. Na wachezaji wakubwa kama walianza kutikisa mbuyu. Umeshaona? Kuna vitu haviko sawa ndani ya klabu ya Simba, na ni aibu kutoka hadharani na kuzungumza kwamba hatuko vizuri kifedha, kwa sababu
sio aibu, tukasema ni kawaida, jambo la kawaida kwa
Yeye akasema ni kawaida.
ni aibu kwa taasisi kubwa kama ya Simba.
taasisi.
Kuona ni kawaida.
Ni kawaida kitu kama hiki kutokea, wachezaji kutokulipwa bonuses. Hiyo ni bonuses. What about mishahara? Hapo tunazungumzia bonuses. Vipi kuhusiana na mishahara? Kwa sababu bonus ni fedha ndogo, inaweza ikawa ni ya milioni
Kwenye
Haya, sawa.
labda.
Kama vile ambavyo amesema Raymond, bonus tayari ni pesa ndogo. Mishahara na kwenyewe sio pesa kubwa. Tunaenda mwisho wa msimu, unasajili na nini?
usajili nani na unatoka public unasema ni jambo la kawaida, sisi jambo la kawaida wachezaji kuto kuingiziwa bonus zao.
Kama unashindwa kulipa bonus, unashindwa kulipa mishahara.
Mchezaji ambaye anavutiwa na klabu ya Simba anasikia jambo kama hilo, wewe kama Ayubu, kama player
Yani kama mimi
Imagine, hebu
unapata taarifa kama yeye unapata
na
imagine hao wachezaji ambao wameingizwa hivi karibuni, hawa ambao tayari performance tayari hawafai kuendelea kusalia kwenye kikosi cha Simba.
sawa dogo. Sawa dogo.
Mimi nina uhakika.
Sawa dogo.
Ndio. Mimi nina uhakika.
Hivi sasa mtu kama sawa dogo unadai bonus ya nini?
Kwa sababu gani? Hautakuja kusikia.
mchezaji si mchezaji, waliahidiwa kama timu.
Sawa dogo unadai bonus ya nini? Unaona sasa wewe jiweke ndio sawa dogo, nenda kadai bonus.
Hawakusema hawakuconsider kifua mbele na shika na bango.
Sasa mnajua ubaya unakuja kwa wapi? Ubaya unakuja kuwa ni kwamba haitokuwa na nguvu pia hata ya kuwavunjia mkataba.
Wewe sawa dogo. Yeah.
Kwa sababu tayari wameshasaini mkataba na mkataba bado wanaendelea
Of course.
Na
kusaini na kikosi cha Simba.
Upo valid.
inawezekana ikawa ndio maana wamepelekwa kwa mkopo. Kuna baadhi wamepelekwa kwa mkopo.
Yes. Of course. Na hii trend ambayo tunaiona sasa hivi ni trend ambayo tulikuwa tumeiona kwenye klabu ya Yanga, lakini wenzao wametafuta namna ya kuweza kustabilize mambo yao, wakakaa sawa, na tunaona kila kitu sasa hivi kiko smooth.
Yeah.
Unajua, ukiwa na uongozi thabiti kila kitu kinaweza kwenda sawa kwenye taasisi. Kwa Simba sasa hivi mvurugano kwanza uko juu kwenye viongozi, hawaaminiani wao kwa wao.
Basi huko ndo wanatakiwa warekebishe. Wakirekebisha huko
Hawaaminiani wao kwa wao.
Nafikiri pia wakamilishe mchakato wao.
basi.
Yaani ulianza kabla ya klabu ya Young Africans, lakini pia Yanga wamekuja wameumaliza na wamemaliza, lakini wao bado wamekuwa na struggle.
Yeah, lakini Yanga wanaendelea vizuri.
Hii sound sio nzuri hasa kwa dirisha la usajili linalokuja. Mimi nikiwa mchezaji nikisikia club ina kawaida ya kuto kulipa bonus, napata mashaka kujiunga na klabu hiyo, na hasa kuvutia wachezaji wakubwa.
Kujifunza kwa walioweza si vibaya. Kama kuna mahali wamekwama, waende hata klabu ya Yanga, muite engineer, hebu njoo hapa tufanye
Wewe tafadhali.
Unajua Yanga hawakuwa wajinga walipotafuta ma consultants kutoka Hispania, ule na ushirikiano wao na La Liga pamoja na klabu ya Sevilla.
kikao kidogo, hebu tuambieni nyinyi mlifanya nini.
Tunakumbuka tuliwacheka, kila mtu aliongea cha kuongea. Yanga walionekana kama wapuuzi fulani hivi, lakini iliwasaidia kuweza kufanya kile walichokifanya na mpaka sasa hivi Yanga ikawa stable. Kwa Simba wao mchakato wao waliupeleka kwa haraka, walikuwa wanataka kufika wenyewe. Kuna msemo wa Yanga wanasema kawia ufike. Huu msemo una maana kubwa sana. Kawia ufike.
Ufike.
Haraka haraka huwa haina baraka.
Alafu Sevilla ndo walichezaga na Simba.
Of course. Kwa unaona kuna vitu ambavyo kama vimestack, vile vitu ambavyo vimekwama ndivyo ambavyo vinaipeleka klabu ya Simba sasa hivi kuhangaika huku kunavyohangaika, kwa sababu Simba walitakiwa waanzie pale walipoishia misimu miwili iliyopita, waboreshe zaidi kikosi chao ili kufika hapa Yanga walipofika, lakini wao wamepiga hatua 100 nyuma, Yanga wamepiga hatua 200 mbele yao.
Yeah. Mbele.
It's a shame kwa klabu ambayo ilikuwa imeanza kuonyesha mafanikio, tukaanza kuitumia Simba kama reference kwa vilabu vingine Tanzania. Why hao ambao tulikuwa tunatumia kama reference leo hii wawe failures?
Ndo wamekwama, wamedrop zaidi. Hey. It's a bad thing. Inatia aibu na inafikirisha. Lakini mimi naomba nimwachie hili pia mtazamaji.
Hebu tuachie maoni hapo chini kwa hili ambalo linaendelea kwenye klabu ya Simba, kwa wachezaji kucheleweshea bonus zao. Unadhani Simba tunaitazama wapi sasa, hasa hasa tunapoelekea kwenye mwisho wa msimu ambapo maingizo mapya
Zimebaki mechi 4
Msimu ambao Simba inamaliza bila kombe lolote.
bila kombe lolote.
kwa msimu ujao tena.
Kwa hiyo msimu ujao inawezekana kama hii trend ikiendelea,
Na Haji Manara anaanza kunitisha.
Mambo yanaweza yakawa ni yale yale.
Fati
Haji Manara anaanza kunitisha maneno yake. Yule bwana alisema Yanga hawachukui ndoo miaka 4 back to back.
Aha. Alisema 10 bwana.
10 akaondoka. Lakini walifika kwenye 4.
Alipoenda kule akabadilisha.
Akareverse.
akaenda nalo.
Akasema, akaongea kauli moja akasema Yanga itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika Tanzania.
Kama ananitisha hivi?
Sasa hivi iko nusu.
Kama ananitisha
Kama mtabiri
Kama mtabiri.
Haji Manara mimi nimtafute ndugu yangu. Kama ananitisha hivi. Nadhani aliona. Nadhani aliona kwa sababu Haji Manara alikuwa ndani.
Kwa vitu vinavyoendelea naviona.
Kwa aliona kwamba uongozi, msuguano, tunakumbuka CEO aliyepita na yeye Haji Manara. Alikuwa anaona vitu jinsi gani vinaenda ndani ya club.
hivi inawezekana sio aliondoka naye alichungulia kwa mbali.
Of course inawezekana aliona kwa sababu yeye kama mtendaji mkuu wa club kuna vitu ambavyo vilikuwa vinampoint yeye moja kwa moja. Vitu kama viendi kwenye taasisi lazima tutamwangalia nani mtendaji, kwa sababu yeye ndo anatakiwa pull the string, vitu vyote viende.
Yeah.
Kama viendi wewe ndo utakuwa responsible. Nadhani ndo maana alikubali kung'atuka.
Basi sawa, kwa sababu tayari nilikuwa nishamwachia mtazamaji, tuandikie maoni hapo chini kutokana na hili ambalo linaendelea kwenye klabu ya Simba. Wakati huo huo sisi tunahamia kwenye gia nambari 2. Tunaipul gia nambari 2. Tunaipul gia nambari 2, tukizungumza Yanga na Marumo Gallants. Usiku wa dena ukawi kucha, kesho ndio kesho. Asema kesho kutwa ni muongo.
Wananchi
Ile nyimbo yao wanaimbaje ile?
Leo
Leo ndo leo.
jasho.
Leo
kivumbi na jasho.
Kwa ni kesho.
Hiyo ni kesho sasa.
Kesho.
Majira ya saa 10 kwa Mkapa.
Konda kusema kesho ni kesho, kivumbi na jasho.
Kivumbi na jasho.
Sababu si haijafika au unataka tuimbe leo? Tutawaimbia kesho.
Tunawakilisha.
Tutawaimbia kesho. Tutawaimbia kesho.
Kesho.
Hem, tuwazungumze sasa Marumo Gallants na Yanga. So far tukirelate na performance za nyuma za Marumo huko alipotoka kwenye michuano hii ya Confederation mpaka amekuja kukutana na Yanga kwenye hatua za nusu fainali. Yanga wanaweza kuwa na mtihani mgumu kwa upande wao mbele ya Marumo Gallants.
No. Yeah, of course, kwa sababu Yanga wanaanzia nyumbani na timu inapoanzia nyumbani unakuwa kwenye mtego mkubwa sana. Matokeo ambayo wewe yanatakiwa ya kubebe ni ya ushindi.
Sio ushindi tu, kuanzia goli 2
So goli 2 of course, ili kuweza kutengeneza kidogo mazingira magumu ya ile mchezo wa marudiano, wao watakapoenda nyumbani kwao waanze wakiwa wana mzigo ambao utakuwa unawaelemea. So sidhani kama Yanga hawafahamu umuhimu wa hii game kwao na umuhimu wa kushinda, sio tu kushinda ila kushinda kwa magoli mengi hapa nyumbani, kwa sababu Yanga wameweza kuwa wanajitanabaisha kwa uwezo wao wa kuweza kupata matokeo yaliyochanya kwenye viwanja vya ugenini, lakini alikuwa anakutana na opponent wa aina gani? You see, Real Bamako ametoka sare. Wametoka sare na ni Monastir. Yes. Lakini kampiga TP Mazembe ambaye yupo kwenye state gani sasa hivi TP Mazembe?
kampiga TP.
Huyu Marumo Gallants tunaweza tukamchukulia ni opponent wa kawaida kwa Yanga, afu akaja kutusurprise. Kwa sababu Yanga tu ametoka kumfunga TP Mazembe kwao. TP Mazembe haipo kwenye ubora ule ambao tulikuwa tumeuzoea.
Au Yanga ametoa sare na Rivers.
Na Rivers, of course. Rivers ni opponent ambaye tunaweza tukakaa chini tukamfikiria kihivyo, ambaye naye pia ana matatizo yake ya kiuchumi. Kwa kuna namna ambayo kwanza ubora wa ligi ya South Africa, ugumu wake, kwa sababu kule timu ambazo ni majanti ziko nyingi, Mamelodi sijui, Kaizer sijui, Orlando. Yaani kwa hawa Marumo wanapata test ya kucheza na wakubwa zaidi ya watatu, wanne, watano. Huku wakubwa ni wako watatu tu ambao ni Azam, Simba na Yanga. Na hata vilabu vingine uwekezaji wao ni tofauti na uwekezaji wa vilabu vya South Africa, quality yao. Kwa hiyo hata ushindani ambao Marumo wanaupata kwenye ligi yao ni mgumu kidogo kulingana na ushindani ambao Yanga wanaupata.
Si mgumu kidogo jamani.
So
Cheza na Mamelodi.
kwa inawezekana Yanga akakutana na opponent ambaye mgumu kuliko sisi tunavyoweza kumzania kinje nje tu, kwa sababu tunamuona Yanga kila siku na hiki anachokifanya.
Goli mbili. Piga goli mbili.
Kipi kinaweza kuwa benefit au beneficial kwa Yanga kwa Marumo kesho?
Marumo ni timu ambayo inaruhusu magoli sana. Msimu huu peke yake katika ligi yake imeruhusu magoli 32 huku ikiwa imefunga magoli 27. Kwa hiyo unaweza ukaona wanadaiwa magoli 5. Ni timu ambayo obvious katika kila mchezo ina uhakika wa kuruhusu walau bao moja. Lakini pia ni wagumu wa kufunga, hawafungi magoli kiasi hicho wakiwa na ratio ya 0.9 katika kila mchezo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni eneo ambalo klabu ya Yanga inaweza kaenda kuliexploit, kwa sababu katika uwanja wa nyumbani obvious unahitaji magoli mengi, kuanzia magoli mawili na kuendelea, ili kuhakikisha basi unapoenda kule South Africa ambao nao ni kama wamejenga ngome yao kwamba ukija huku baada ya hii mechi ya mwisho dhidi ya Pyramids, ukija huku hautatoka kirahisi kama wanavyodhani. Wametoka 1-1 na Pyramids ambaye katika vilabu vya Afrika ambavyo vimekuwa vimekuja kwa vizuri, Pyramids moja ya hivyo. Kwa nafikiri mwalimu Dylan Kerr ambaye pia ashawahi kufundisha klabu ya Simba, kuna uchembechembe wa Simba, lakini pia wana kiungo mmoja fundi anaitwa Otladisa ambaye kwenye ligi ana perform vizuri akiwa na assist 4, lakini pia amesha win penalty 3 katika ligi. Kwa hiyo unaweza kuona ni tricky player ambaye kama mabeki hatakuwa vizuri, basi kuangalia anacheza kwa movement gani wanaweza kusababisha penalty. Lakini pia kwa Nasreddine Nabi anajua kwamba huo mchezo una muhimu kiasi gani, na ameshazungumza yes kwamba kufika nusu finali sio mafanikio, ni hatua. Mafanikio ni kuchukua
Ndo
Kombe.
kombe, na kama unataka kuchukua kombe basi unahakikisha hatua nusu finali unaivuka ili kwenda finali. Kwa hiyo klabu ya Yanga inatakiwa iende na hicho kitu kichwani, kufika hatua nusu finali sio mafanikio, ni hatua ambayo inakupeleka katika mafanikio. Wakiingia na hicho kitu, nafikiri mchezo utaenda kuwa mzuri na utaenda kuwa mgumu na ukawe mgumu kweli kweli, tupate hadhi ya nusu finali, sio tunaenda pale tunaanza mchekee mchekee, kwa sababu ukiangalia kwenye ligi Marumo ni kama anashika nafasi ya 14, ni unaweza kusema ni timu ya kawaida sana, lakini ukiangalia kwenye Champions League ni timu ambayo ni kama imeopt okay, kwenye ligi mimi
Yeah.
kwenye kombe la shirikisho
kwenye ligi mimi sipo, naamua kupambania kwenye shirikisho ambao mtei ni wa kutosha kweli kweli.
Kwenye ligi mi simo, lakini huku
Kwa hiyo watakuja wataipa hii mechi kila kitu walichonacho, kwa sababu kwenye ligi it's almost like season yao inaweza kuishia pale katika michezo 27 ambayo imecheza, 29 kumradhi.
Yeah. Lakini nadhani sasa hivi kilichosalia pekee ni kwa klabu ya Yanga, mashabiki wake sasa kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi na pamoja wadau wa soka ili kuhakikisha wanaenda kuishangilia, kuipa nguvu, kuipa morali, vibe liwe kubwa, kuhakikisha wasauzi wanafia hapa hapa kwa Mkapa ili kazi iwe rahisi.
alafu tunasafirisha.
After
Na inabidi wafe.
Ila South mbali,
Sauzi hapo tu.
Wangoni wametembea toka South wamekuja mpaka Tanzania.
Hapo tu eti. Eti.
South Africa mbali
Watu wametembea kwa mguu sisi.
So mbali bwana.
kupeleka msiba.
So mbali.
Ipo hivyo tena kwa mguu begani.
Unaitia hapa kabisa.
Kesho mapema mimi niko pale Estadio Benjamin Mkapa, za mbele kabisa, za mbele pale ili niwaone vizuri wachezaji.
Siti za hapa zile mwanzoni.
Nimekula yani kwanza chini nimepiga kabisa pensi yangu ya Yanga.
Usikie makocha wanavyoongea kabisa. Hiyo ndio la kukaa chini pale.
Njano.
Japokuwa mimi sio mwananchi, mimi napenda mpira. Mimi sipendi timu.
Uwe vaa njano, uwe vaa njano.
Acha maneno mengi. Ehe.
Sipendi timu.
Vaa njano.
Piga zangu chini ya njano, yani huku njano, huku kijani.
Huku kijani.
Vest ile pale ya njano.
Hapana, sivai vest. Sivai vest.
Mbona
Utakuta kuna
Kifua wazi.
kama unaenda kutafuta michango?
jina la Aucho, Bangala, Mayele, Moloko nimejichora. Alafu mwishoni napiga kilemba kimeandika Engineer Hersi.
Kesho kwenye kigogo unapiga kigogo.
Nipo pale. Alafu niko mbele pale kabisa. Kama Waarabu yule mjomba fulani ana kitambi fulani hivi. Ndio nitakuwa mimi kesho, kifua wazi.
Bwana we.
Naliamsha.
Ayubu ya kweli ya watu tunanukuu.
Baba, finali.
Tutaku.
Umu tukisema umu umo.
Nasema hivi.
Tukisema umu umo.
Ile miuno ya Supanyamwela ile unaiona kesho.
Simu.
La haula.
Miuno ya Supanyamwela kesho.
Kesho mimi niko uwanjani mapema tu pembeni yako.
Sina muda.
Pembeni yako.
Kesho. Aya, ile miuno ya Supanyamwela ile ya Twanga Pepeta unaiona pale.
Uko pale. Basi sawa.
Hapa tunatinga.
Kama ni hivyo Sauzi wamekufa mapema.
Mapema nje ya uwanja kitaifa, hili si swala la kitaifa, nje ya uwanja wameshakufa.
Ila sisi tunasafirisha. Tunasafirisha.
Ndio uwanja washakufa.
Yaani wamebakia wachezaji.
Ili swala la kitaifa. Yaani kama ni sikukuu ambayo kama tunavyokuwa na uhuru, sijui muungano, sijui siku ya mashujaa, sababu Yanga nao Itakuwa inabidi tuwaingize. Tukifika finali tutawaingiza tu mashujaa.
Mashujaa
Ndio tutawekea siku yao ya mashujaa.
Haya basi sawa. Tutasubiri tuone nini ambacho kitatokea hapo kesho, lakini kwa sasa hivi basi ni kuhamishe moja kwa moja kwenye gia yetu ya tatu na ya mwisho.